Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa na mtukufu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa Naibu Waziri kaka yetu Abdallah Ulega, mwenyeji wetu Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, kaka yetu Sheikh Abubakari Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, baba yetu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Mtoro, Dai al-Kabir Sheikh Muharram Mziwanda, masheikh wote mlioko hapa. Salamu zangu mimi ni za kero, salamu za kuwakera wale wote ambao wasiompenda Mtume Muhammad, kwamba nitaendelea kuwakera kwa sababu kwetu sisi kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumfurahikia na kumtangaza ni jambo la wajibu na wala si jambo la hiari. Bahati mbaya sana, aadau lislam, maadui wa Uislamu wamepenyeza fikra ambazo ni fikra tuliyahudia, fikra ambazo zinatokana na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jamii aonekane kwamba ni mtu sawa na watu wengine. Lakini hasha wakalla, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni basharun la kalbashari, yeye ni mtu lakini si sawa na watu wengine. Al-insanu kamil ni mwanadamu ambaye aliyekamilika, lakini ana tofauti kubwa kabisa na wanadamu wengine. Idhan sisi tunapoendelea kuonyesha heshima zetu na mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili Waislamu tuendelee nalo na tuendelee kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mufti nimemsikia mara nyingi akisema elimu ndogo ni udhia, elimu ndogo ni udhia. Lakini pia nimemsikia mara nyingi akisema aljahlu arun la yarda bihi illa himar, ujinga ni aibu, ni aibu ambayo hairidhii illa punda. Idhan leo tukiangalia katika mitandao mingi sana, kwenye mitandao mingi sana, nataka niliseme hili kwa makusudi kwamba wako watu kwa sababu ya elimu ndogo wanasema maneno yasiyofaa, ima dhidi ya mufti wetu au dhidi ya baraza letu au dhidi ya haya ambayo, na kwa masikitiko makubwa sisi ambao tunaojua kwenye mitandao hiyo tunakubali kunyamaza pasina kujibu. Tuwajibu, tufungue milango ya kuwajibu rudud, kuwaradi kwa raddan jamila bililmi walbasira, kwa sababu haya yote ambayo tunayoyafanya yana istishhadi za kutosha. Leo ukiangalia tulipokuwa kule Kagera, Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo alimwita Mheshimiwa Mufti wetu mtukufu. Watu wenye elimu ndogo dede shinda walituhumu kwamba itakuwaje mufti aitwe mtukufu, lakini ukiangalia ni kwa sababu ya ujinga tu walio nao.
Kwa sababu hilo amelifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi Waislamu wenyewe tunaitana hivyo. Hivi niwaulize, katika hutuba zetu za Ijumaa hatuitani Waislamu watukufu? Tunaitana hatuitani? Tunaitana enyi Waislamu watukufu. Sikwambii kwa mufti yeye atakuwaje, mimbabi aula, lakini unaposema sahibul jalala al-Malik Salman mathalan, maana yake ni mtukufu. Sahibu sumu maana yake ni mtukufu. Hata ukiangalia ndani ya Qur'an, Qur'an inasemaje juu ya yule mume wa Zalikha? Mwenyezi Mungu alisema imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Al-Aziz, mume wa Zulaikha ameitwa Aziz. Aziz, Al-Aziz ni jina katika majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utukufu wa mfalme yule si utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanana kwa ile sifa ya utukufu hakumaanishi ndiyo maana kwamba kunafanana kwa maana kwamba utukufu wa mufti ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hapana, mufti ana utukufu. Mfano, wewe ni kiongozi katika mahala pako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hadi ni kiongozi, lakini uongozi wa Mwenyezi Mungu si uongozi wako wewe. Riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayetoa riziki, lakini hata mimi na wewe pia tumanda akija hapa nikampatia 100,000 ya kula, riziki ile nimempa mimi. Wa idha hadara qismata ulil qurba farzuquhum minhu, katika mgao wa mirathi Mwenyezi Mungu alisemaje kwamba wakihudhuria jamaa wa karibu na hivi na hivi, alisema farzuquhum minhu, kwamba wapeni riziki, mnatoa riziki. Yaani kuna sifa ambazo wanadamu wanashirikiana, lakini Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu na ushindi ni wa Mwenyezi Mungu na mtume na waumini. Jambo la utukufu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana utukufu wake, lakini viongozi wetu pia wana utukufu wao. Lakini utamkuta mtu kwa sababu ya hasadi yake, kwa sababu ya chuki zake, anasema maneno yasiyofaa. Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo ni mwanachuoni, hakusema vile kumwita mufti mtukufu jahlan, kwa ujinga, alisema kwa ilmu. Pamoja ya kuwa Mheshimiwa Mufti yeye mwenyewe hapendelei kuitwa hivyo, lakini sisi tuna haki ya kumwita. Sisi tuna haki ya kumwita kutokana na nafasi yake na kutokana na khidma yake lilislam wal muslimin. Tuna haki ya kumwita hivyo. Kwa hiyo kwenye mitandao huko wengine wanasema maneno yasiyofaa, lakini wengine wanakashifu mambo yetu mbalimbali ambayo tunayoyafanya. Mheshimiwa Mufti pale Dar es Salaam katika maulidi ya mkoa yaliyopita mwaka huu tulikata keki pale. Kuna mpenzi mmoja wa Mtume alileta keki, nami nikasema keki hii ni sawa na mtu kaleta maandazi, vitumbua, mikate, watu wanakula, na keki sharti lake ni lazima ikatwe. Sheikh Muharram, utakula keki bila kukata? Lazima keki ukate. O bid'a wamezidi sasa, wanakata na keki birthday ya Mtume. Wewe aliyekwambia keki ni haramu nani? Mimi siwashangai kwa sababu ubwabwa tunaokula hawataki, watakubali keki? Ule ubwabwa ule wanasema ni haramu. Chakula tutachokula hapa wanasema ni haramu. Leo tumeleta keki, wanaumia. Ndio maana nikasema salamu za mkoa wa Dar es Salaam tutaendelea kuwakera wale wote ambao wanachuki na Mtume Muhammad, kwa sababu keki imetajwa ndani ya Qur'an, wewe unaikatazaje? Qul Harrama zinata Allah allati akhrajaha liibadi. Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul man harrama zinata Allah, nani ambaye ameharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu, allati akhrajaha liibadi, ambayo ameyatoa kwa ajili ya waja wake, watayibati min rizqi, na keki. Nitunze Sheikh Hamisi, watayibati min rizqi, na keki. Wewe ishie hapo, tafsiri hiyo keki. Sasa unataka kila kitu mpaka Mwenyezi Mungu akutajie waziwazi, ataje keki kwa jina. Keki ni riziki, tena riziki nzuri, watayibati min rizqi. Alafu ni mambo ya kijinga tu watu wanazungumza. Lazima tusome vizuri kwamba wao mambo haya si yetu Waislamu. Nani kakwambia keki sio ya Waislamu? Wewe umeishi katika daula Uthmania, tazama hadhara na takadumu ya Waislamu walipotawala ulimwengu mzima. Keki ngapi zililiwa wakati ule? Ottoman Empire, Andalus kule, hadhara na takadumu ya Waislamu. Hivyo Waislamu wale walikuwa wale keki wale? Oh, kwamba ni bid'a. Sasa hivi mfano hapa, Mheshimiwa Waziri, tumekaa kwenye viti hivi, wanasema pia bid'a, sisi tukae kwenye mikeka tu, kwamba wao viti sio utamaduni wetu Waislamu, utamaduni wa wenzetu wasio Waislamu. Ala, sasa haya ni mambo gani? Oh, unasema ni bid'a. Maulidi ni bid'a, sawa, kwamba hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mashindano ya Qur'ani pia ni bid'a. Tuelezeni wapi kulikuwa na mashindano ya Qur'ani wakati wa Mtume Muhammad, wakati wa makhalifa wanne, kwamba watoto wa kina Abubakar, Uthman, Ali, Ubaida, masahaba wanashindana, alafu Mtume ndio mgeni rasmi anagawa pale mafriji, mafriza, Nyinyi mmeona wapi ilikuwepo hiyo? Mashindano ya Qur'ani ni bid'atun, lakini ni bid'atun hasana, ni uzushi, ni bid'a nzuri. Na maulidi ni bid'a, lakini ni bid'atun hasana. Kwa hiyo ngoma draw, mkitaka kuwa maulidi tutaua na mashindano ya Qur'ani, alafu tutatafutana, kitu ambacho hakiwezekani. Bid'a zote ni lazima ziendelee. Bid'a ya mashindano ya Qur'ani iendelee, na bid'a ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.